Mtazamaji wa Watema Madini TV, nikukaribishe tena katika kipindi cha Gold Sunday, kipindi kinachokujia kwako kila Jumapili. Wakati wote waga nasemaga kila Jumapili tupo hapa na kila Jumapili tupo kumtangaza Mungu na kumsema Mungu. Nisiwe muongeaji sana, cha muhimu tu ni kusubscribe channel yetu na kucomment, kushare na kulike. Share na watu wengine. Kila siku waga nasemaga washare, yani hakikisha unatumia mo kidogo na wao washare baraka zilizopo hapa. So naamini kabisa utakuwa pamoja na sisi na utafurahika pamoja na sisi. Na leo niko na mwanadada na nyimbo yake, I say, ni mwimbaji, ngoja tu nikuibie siri. Nyimbo yake mimi mwenyewe tu imenifurahisha. Hata iseme inaitwaje, nisiwe msemaji sana. Dada, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina yako watu wakutambue kabisa, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Milkas Lumbwe. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mama wa watoto watatu.
Sawa.
Na mume mmoja.
Wacha we.
Haleluya.
Mama wa watoto watatu, ana mume mmoja. Mume wako ndo anaitwa?
Anaitwa Feston Jackson Mwazembe.
Feston Jackson Mwazembe.
Mwazembe.
I say, hivi ndoa mlifunga naye ilikuwa mwaka gani hivi? Ndio tujue kabisa experience yako kwenye ndoa yani.
Taratibu hapo nitakwambia siku nyingine.
Ah, hapana, nataka nijue ili tujue kabisa kwamba vipi kuna hekima, kwa sababu vijana wengi wanatamani kuoa, vijana wengi wanatamani kujifunza nini maana ya ndoa. So kwa sababu umeshasema sasa una mume, tunaanzia hapo hapo. Hebu tupe experience kidogo. Wewe kwenye ndoa umeingia mwaka gani?
Mwaka 2005.
2005. Mimi sijasoma. Calculate wewe mwenyewe hapo ni miaka mingapi. So kwenye hicho kipindi chote ni vitu gani ambavyo umejifunza na umewezaje kusurvive mpaka ukafikia hichi kiwango mpaka hadi tupo na wewe saizi na mume wako upo? Kwa sababu tumeangalia waimbaji wengi, ni ukweli tu waimbaji wanashangaa miaka mitatu, hey, pita kulia pita kushoto. Sasa tukicalculate hapo ni kamuda. So wewe kwako wewe ni kitu gani ambacho unasema tukiachana na Mungu? Unajua kabisa ndio unasema Mungu ndio wa kwanza na Mungu ndio ambaye amesaidia. So wewe unadhania labda yani, hebu tusaidie hapo kidogo na sisi ambao bado hatujaingia, ni vitu gani ambavyo tuvizingatie kwenye ndoa na tuweze kudumu?
Kitu cha kwanza kuzingatia, kwanza unatakiwa umwamini Mungu kwa yote.
Cha kwanza.
Cha kwanza hicho.
Mungu.
Takiwa Mungu kwanza kwenye maisha. Usifanye jambo lolote bila kumshirikisha Mungu.
Bila Mungu.
Hata unapoanza mahusiano na mwenzi, anza na Mungu.
Mungu.
Mtangulize Bwana.
Sawa.
Afu mengine yote yanafuata. Lakini kinachofanya usogee mbele za Mungu, lazima ukutane na changamoto.
Okay. Ndio hivyo, kuna ile mnapasha kulamba kofi.
Hajawahi.
Hajawahi. Kukufokea hivi.
Hajawahi.
Hivi, kwa hiyo mnaishi ni marafiki tu.
Kwanza lazima uishi naye kama rafiki ili maisha yaende vizuri.
Cha kwanza. Okay. So kwa sisi hapa
Ukiishi kama mume lazima kuna kuogopana. Lakini ukiishi kama rafiki utaishi kama rafiki, lakini pia utaishi kama mume.
Na mimi hicho ndio kilichokusaidia. I say.
Lakini sio ndio kilichonisaidia. Nilimuomba Mungu kabla sijaingia.
Na alikupa kitu sahihi. Ndio hivyo, kuna mama nikutana naye akasema unaweza kukuta kijana unaenda unabeba ngamia badala ya kubeba Rebeka. Hiyo imekaa sawa. Kwa hiyo unatushaurije sisi ambao bado hatujaoa?
Muwe ndani ya Yesu.
Hicho ndio cha muhimu. I say.
Muwe katikati ya uwepo wa Mungu. Kila kitu kinawezekana.
Okay. Kwa hiyo na baba naye kwenye masuala ya huduma naye anakupush au ndio ile pambana mwenyewe bana, mimi hamisi. Anakusaidia kabisa kwamba hey, mama nenda karekodi. Maana kuna wengine utasikia producer anakuambia kuingia studio ili tufanye nyimbo yako ni tutaanza saa 5 za usiku. Vipi hiyo kwako?
Kwanza yeye anampenda Mungu. Pia ana hofu ya Mungu. Anatamani nisogee mahali ambapo Mungu amekusudia.
Kwenye wito wako.
Yes.
I say. Baba, sisi tunaku appreciate sana kwa sababu wengine wanaweza kuingia humo ndani mwisho saa 1 ukiwa huko huko, lakini mimi naona mzee, naona ana support mzee, inabidi tuje kwako na wewe tule experience kidogo, kwa sababu
God is Sunday.
Huduma ya uimbaji Rasmi umeanza mwaka gani?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi. Okay. Ila baada ya hapo hujaimbaga kwaya Sunday school?
Nilikuwa ninaimba kwaya. Nimeimba Sunday, nimeimba vijana. Lakini ilipofika tu neema ya Kristo
ukaamua kujitegemea wewe mwenyewe.
Nikasema sasa nataka nikuimbie Mungu kwa kupitia uimbaji.
Oh, I say imekaa vizuri sana. Kwa hiyo kwa huko kote ulikotoka ni vitu gani ambavyo labda umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi sana.
Unaweza ukatupa vichache?
Tunaweza tukakesha.
Vichache tu kwamba bana mimi katika nilivyopita huko niliwahi kuwaga natukanwaga mpaka hadi nimeimba huko nikafanya hivyo.
Vitu vingi katika maisha.
Maana kuna wengine wanatamani, unajua kuna wengine wanavyokuona hivyo wanatamani, na mimi jamani niwe.
Mimi naona tu ni wito. Ni kile kitu ambacho kimekujia ndani. Si kwamba lazima utukanwe, lakini pia na mazingira unayoyaishi yanaweza kukufanya usogee, lakini yanaweza kukufanya upotelee kabisa, usifanye kitu chochote cha Mungu.
Na ndio ile kupikwa. I see, imekaa vizuri sana. Sawa, nyimbo ambazo labda ambazo umezifanya umeshazirekodi, yani ziko vizuri kabisa, ni nyimbo ngapi?
Ziko 7.
Ziko sawa. Una mpango wa kufanya album au ndo utakuwa unatoa tu nyimbo moja moja kama wengine wanavyofanya itatoka, au unazitoa zote kwa pamoja?
Hapana. Ikimpendeza Bwana natamani hiyo hivyo.
Hiyo hivyo.
Yes.
Anakufanya uzinduzi, kwa sababu nimefuatilia waimbaji wengi wakina mama anapenda sana hiyo kwamba anafanya nyimbo zote anaziweka kwenye nani, zinazinduliwa, tutafika pale. Ila mi sheria yangu tu ni moja, mimi waga napendaga sana kukaa kwenye sekta ya kushika zile hela zile wanazo watu pale wanapozitoa. Sultani itani.
Kwa upande huo nitafanya vile Roho Mtakatifu ataniambia nifanye.
Ila na mimi usinisahau kwenye kushika hela.
Hata usijali.
Maana mimi kwenye vibunda ndo sehemu yangu.
Mahali pake.
Hata wewe unanitazama ukiona hiyo issue, wewe tu niite, yaani niite tu. Kibunda ndo sehemu yangu. Sawa sawa. Nyimbo yako nimeipenda, inaitwa Nimesogea.
Ndio.
Ulifikiria nini kutuambia Nimesogea?
Napenda sana kusogea mbele za Mungu.
Wow.
Maana nikisogea mbele za Mungu nakutana na haja ya moyo wangu.
Sawa sawa. Sawa, kuachana na masuala ya mama wa nyumbani, ni shughuli nyingine ambayo unaifanya kuachana na hiyo au unaimba tu?
Mjasiriamali mdogo mdogo.
Mjasiriamali. Nabii sasa hapo na sisi tushauri. Maana kuna waimbaji wengine unakuta yeye ana kazi yake tu ni kuimba. Huyo unamwambia.
Hauwezi ukafanya kazi bila kazi, hauwezi ukaimba bila kazi, hauwezi ukafanya huduma bila chochote.
Na wengine ndo anasema mimi na wito hapa nitakuwa naitwa naenda nani Isionje, naenda Inyala, naenda Dar es Salaam, atakuwa akiniita hii ndio itakuwa huduma yangu. Au wewe unawaambia? Na yeye ndio yuko hivyo yani.
Kwa sababu wanaweza kukaribisha mahali karibu kwenye huduma, usitegemee kupewa.
Anatakiwa utoe.
Yes.
See.
Ili Mungu afanye jambo.
Lakini sasa wengine waimbaji wengi wanapenda ku au wape basi lao moja tu. Hebu washauri, maana waimbaji wengi wanapenda tu akiimba akimaliza, akitoka kabahasha wapendwa tu. Ndo naelekea hivi, natakiwa nisafiri. Na yeye mwenyewe anazingatia kale kale kaswala. Wataendaje wasipopelekwa, imeandikwa. Kwa upande wako wewe unawaambia?
Kama umejitoa kumtumikia Mungu, Mungu anajua kila hatua unayopita. Kwa hiyo unaweza usiombe na Mungu akafanya muujiza. Kwa hiyo tusitegemee kupokea. Yaani usitegemee mpaka wakutumie kitu ndio ufanye.
Ila wewe unatakiwa utoe.
Utoe ili Mungu afanye. Kwa sababu unaweza ukapata zaidi ya pale unapopokea.
I say, amemaliza mama. Mimi nani nipinge? Jamani tutoe, tusiwe kupokea tu, tutoe. Mimi naamini tukitoa sana tutabarikiwa.
Yes.
Tujitoe mioyo yetu, tujitoe nguvu zetu, tujitoe vipaji vyetu. Hii mama, hii imekaa vizuri sana.
God is Sunday.
Na kwa kumalizia malizia, unaweza kuambia nini kwa mama wenzi ambao hawajampokea Yesu?
Mimi natamani kuambia kwamba nyakati sasa zimeisha na dunia imeharibika.
Wanaishi tu maisha.
Hata kama sijasema wao wanatazama. Upendo wa wengi umepoa. Yaani uaminifu haupo.
Kinachotakiwa na kupaswa kabisa ni tumtumikie Mungu kwa uaminifu, na walioko nje ya waingie ndani ya Yesu, ili Mungu afanye kazi kwenye maisha yao, ili Mungu awatokee watoto wao, vizazi vyao, familia zao, ndoa zao ziwe na amani. Hakuna kitu kizuri kama amani. Amani ikiwepo, mambo yote yanaenda safi.
Na amani hatuipati bila Yesu.
Yes.
Sawa, kuna kaswali hapa nabidi nikuulize. Kuna wanawake ambao wanasema hawaoni thamani ya wanaume. Na wao wenyewe wanasema tu kabisa kwamba mimi mwanaume anaweza kanisaidia nini? Au unawaambia nini? Yaani hivyo, yani yeye ni yangu pesa. Mimi sasa mimi mwanaume wa nini? Kwa sababu kama ni kula nakula vizuri, kama ni kula nalala vizuri, kila kitu najitegemea. Yaani huyu mwambie kuhusiana na mwanaume ambaye mimi mwanaume sioni faida yote ya kuwa na mwanaume. Unamwambiaje? Kwa sababu ukipiga 2005 mpaka hapa mama, haya wewe yanakuhusu mtumishi wa Mungu.
Yaani
tumalizie hapo.
Hawauoni uthamani wa kuwa kwenye ndoa kwa sababu walikuwa na haraka ya kuingia kwenye ndoa.
Kwa hiyo hapo unawapaje hilo la mwisho?
Waanze vizuri na Mungu. Ili waone uzuri kwa ndani ya Yesu. Mungu hakukosea. Kwamba Mungu alisema utamwacha babako na mamako, mtaambatana na mumeo, mtakuwa mwili mmoja. Hakukosea. Ila sisi wanadamu huwa tuna haraka ya mapokeo. Ikifika wakati wa kuingia kwenye ndoa, tunakuwa na haraka bila ya kumsikiliza Mungu. Unaweza ukamwomba Mungu, wakaja watu wengi, ukajua umepatia, kumbe sivyo.
Hata wewe umemsikiliza. Yaani unajua anavyozidi kuongea natamani niendelee kuongea naye, lakini tutakutana wakati mwingine. Zidi kutembea pamoja na sisi, ila cha msingi usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare. Tembea na watu wengine wa share baraka zilizopo hapa. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kwa kushiriki na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.